Unaitwa nani jina lako? Wanakutazama pale watu.
Mimi naitwa Christopher Batoni Mwambungu, ndiye mkurugenzi wa shule ya CBMIKU.
Ndio. CBMIKU.
Ndio.
Hivi njiani ungependa kuambia nini?
Ningependa kwamba waipende elimu kwa sababu mtaji wa mtoto au urithi wake ni elimu.
Ndio. Ni elimu.
Mali zinapita, lakini elimu haipiti.
Ndio. Ndio.
Hata umri wangu niliofikia hapa, nikienda serikalini kulingana na elimu yangu nilionayo, nina hakika kabisa naweza nikapata ajira.
Ndio. Ndio. Nikapata sawa sawa.
Kwa hiyo ninashauri kwamba mtoto, mzazi yoyote ambaye ana mtoto lazima ajitahidi kumfungua akili kwa kumpeleka shule ili mtoto ampe urithi wake.
Ndio.
Urithi wake ni elimu, sio mali.
Ndio. Okay.
CBMIKU niliamua kutoa hilo jina kwa sababu ya majina yangu.
Ndio.
Kwa maana hiyo tafasiri yake ni Christopher Barton Mwambungu Ikulu.
Ikulu.
Nimesoma Ikulu, nimejenga shule Ikulu, ndio maana nikaamua kutukuza jina la Ikulu.
Umesoma Ikulu? Ikulu ndio la Ikulu.
Ndio.
Okay, labda wanafungua maukumbi, kitu gani kilikushawishi wewe labda uweze kufanya?
Kwa kweli kitu ambacho kiliweza kunishawishi ni kutokana na kuangalia kwamba kizazi ambacho kilikuwepo kipindi ambacho nilikuwa naanzisha. Kwanza nilianza na kizazi changu kukitoa kwenye kutokuwa na elimu kwenda kwenye elimu.
Ndio.
Nilianza kufundisha na pia na kusaidia watu ambao wasiojiweza, nikiwapa misaada ya kielimu kwamba kama wewe una uwezo wa kusoma basi mimi naweza nikakuendeleza.
Ndio. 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 Ndio.
Nilishafanya hilo, na baada ya hapo nikaona kwamba kwa nini nisifungue taasisi nikaendelea kusaidia watu zaidi kwa kupitia taasisi, sababu nikishakuwa na taasisi ni rahisi kumangalia mtu ambaye ameisha kwama kishule, nikamchukua mimi nikamwendeleza, nikamfikisha sehemu ya ndoto yake.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio vitu ambavyo vikawa vimenivutia, na baada ya hapo nikawa nimeona kwamba wengi ambao wanapenda shule lakini hawana wasaidizi.
Ndio. Ona, ndio, ndio.
Lakini hilo zoezi sha free nimeshalifanya na tayari kwenye kijiji hapa nimeweza kusaidia baadhi ya wanafunzi kuwasomesha bure kabisa bila hata shilingi 100.
Ndio. Ndio. Bure kabisa. Okay.
Changamoto zipo ni ndogo ndogo ambazo ni za kawaida ambazo hazikosi kwa shughuli yoyote, hata ukienda kwenye biashara, kwenye taasisi, hivyo vitu havikosekani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo automatic.
Ndio.
Kwa hiyo havikwepeki.
Ndio.
Kwa hiyo ukianza shughuli yoyote, biashara, ukija kwenye shule kuna changamoto.
Ndio.
Ukienda kwenye kulima kuna changamoto.
Ndio.
Ukienda kwenye kukaa tu kuna changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo pasipokuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba ni uvumilivu.
Ndio, ndio. Ni uvumilivu.
Kwa kazi yoyote ambayo utakayoamua kuifanya ni uvumilivu kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama utafanya uvumilivu utaona matunda yake.
Ndio. Okay. Tupe mafanikio sasa. Mafanikio unaonaje kuanzia ulivyoanza mpaka saizi? Nasikia kwa mikoa mitano mmekuwa watu wa saba katika mikoa mitano. Na katika wilaya mmekuwa namba 1. Kikata ndio siseme mmepiga 1-1. Hebu jisifie kidogo, mjisifie kidogo.
Ni sahihi kabisa.
Ndio, ehe.
Ni sahihi kabisa unachoongea ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba katika mitihani yetu tuliyofanya moko ya kanda tuliweza kiwilaya kushika nafasi ya kwanza, na kimkoa tulishika nafasi ya 7, kikanda tukashika nafasi ya 16.
Ndio, ndio. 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 Ya kwanza, ndio. Ndio. Ya 16 kikanda.
Ndio.
Kwa ni wazi kwamba elimu yenu iko juu.
Ndio.
Okay, asante.
Asante.
Okay, utafanyeje ili kusudi elimu isishuke tena izidi kupanda juu? Unapenda kuambia nini? Wanakutazama hapa watu wadau kutoka mikoa mbalimbali Tanzania nzima hapa wanakutazama.
Mimi ninashauri mimi ni ili nisiweze kurudi nyuma ni kuongeza jitihada zaidi zaidi ya pale nilipofikia.
Zaidi ya pale ulipokuwa yaani usibweteke na maana.
Kwa bado sijaridhika. Kwa hiyo nataka kwa bado nitafanya jitihada zaidi ya hiyo.
Okay.
Nitaendelea kukaa na walimu wangu, tutaendelea kushauriana pale ambapo hatukuweza kufanya vizuri zaidi, tutafanya vizuri zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Tutaongeza bidii zaidi kwa sababu tumeshaona kinachoendelea.
Bidii zaidi. Ndio. Asante.
Asante sana.
Hai ndugu watazamaji, hapa tuko na mkurugenzi wa CBMIKU. Kwa kweli ametoa maneno mazuri kabisa. Sio kazi ndogo kuanzisha elimu. Unajua wengi wanaanzisha baa, wengine grocery ili waweze kupata faida zaidi, lakini huyu Ameanzia na familia yake, watu watatu, watoto watatu. Kwa hiyo tunakutia moyo hata wewe ambaye uko huko, njoo uweze kupata elimu, mlete mtoto wako aweze kupata elimu ili aweze kusonga mbele zaidi. Unapoanzisha jambo usikate tamaa. Tumepata ujumbe mzuri na ushuhuda mzuri kutoka kwa mkurugenzi wa CBMIKU. Karibuni sana, endelea kufuatilia matukio zaidi. Asante, karibu.
Asante.
Ilishika nafasi ya kwanza katika shule 105. Lakini mtihani wa pili ulifanyika ni mtihani wa kanda katika mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa pamoja na Songwe. Shule ilishika nafasi ya 18 katika shule 747. Lakini pia kimkoa shule ilikuwa ya 8 katika shule 220, 247, lakini pia kiwilaya bado ikatikisa nafasi ya kwanza. Bwana, tuko vizuri, hatubabaishi wala haturagai mtu yeyote kitaaluma. Imani yote ipo kwa wanafunzi pamoja na walimu na uongozi mzima. Kwa hiyo CBMIKU ni shule ambayo iko vizuri zaidi. Lakini bila kusahau niko na watoto wangu, niko na wanafunzi wa CBMIKU, wanaweza wakaongea chochote ili kuthibitisha kwamba ni wanafunzi ambao hawakalili, ni wanafunzi wanaoelewa, wanafundishwa na walimu weledi kabisa wenye uwezo zaidi, wenye kiwango cha TBS. Bwana, basi nipende kumkaribisha mwanafunzi mmoja hapa, ujitokeze mwenyewe bila kukuchagua, nisije kuonekana nimependelea anachojifunza au alichofundishwa na walimu wake. Karibu sana.
Thank you. Good afternoon, majority. My name is Ranki Yusuf Mfaume. I come from Saba.
Yes.
I'm in standard 7. I come here to elaborate about democracy. Democracy we can elaborate by two ways: by arithmetical and by popular means. By arithmetical democracy means that demo means people, class means power. By popular means, according to Abraham Lincoln, is democracy is the government of the people, by the people.
Democracy can be categorized into two parts kama alivyozungumza. Basi bila kupoteza muda nipende kumkaribisha mwingine yeyote.
Majority. I'm here to represent.